Shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi alladhi ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkar au arada shukura. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insan. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitab. Alhamdulillahi alladhi wahidul qahhar alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi fatir as-samawati wal ard ja'ilil malaikati ar-rusul ulil ajni minhu ulil ajni mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fi khalqi llahi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametujalia tukawa miongoni mwa Waislamu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuumba tukawa ni miongoni mwa wenye kushukuru neema zake. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tukaumbwa tukawa ni wanadamu, wala hakutuumba tukawa wanyama au tukawa wadudu chungu. Alhamdulillah. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amesema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha, na wala tukifuatilia neema za Mwenyezi Mungu hatuwezi tukafika mwisho wake. Na ndo maana kwa kila jambo twafaa tuseme alhamdulillah. Na pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukawa Waislamu, na ndio Mwenyezi Mungu akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia tukawa miongoni mwa Waislamu. Na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi bila ya nguzo yoyote. Na pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amejalia tukawa ni wenye kuwa wa kushukuru neema zake. Na pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutujalia tukawa miongoni mwa wenye kusali sala ambazo kwamba Mwenyezi Mungu alimpa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio tunashukuru Mwenyezi Mungu, na ndio Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala Mwenyezi Mungu hakuwaumba majini na watu ila wapate kumwabudu. Tumeumbwa kwa duniani hii ili tupate kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ndo maana tuwafaa tushukuru. Kama wewe ni Muislamu wafaa ushukuru Mwenyezi Mungu. Na ndo Mwenyezi Mungu ameumba ardhi saba na mbingu saba. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani tukufu, al-yawmu Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wal ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha ala kulli shay'in ilma. Al-yawmu akmaltu lakum al-yawmu Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ameumba ardhi saba na mbingu saba bila nguzo yoyote.
Ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna, na Mwenyezi Mungu ndiye anatoa amri juu ya mbingu na chini ya ardhi, litaalamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, ili tupate kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kila kitu na yeye ndio mwenye usemi juu ya viumbe vyake. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladhi khalaqa almauta, ambaye kwamba ametuumbia umauti, walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, na akatuumbia uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili tupate. Ndio maana tumeumbwa kwa ajili ya vitu vitatu tu: kumwabudu, kumjua na kutufanyia mitihani. Hiyo ndo Mwenyezi Mungu ametuumbia, na ukifanyiwa mitihani inafaa useme pia alhamdulillah. Na kwa ajili ya hayo tukaletewa mitume ili Mwenyezi Mungu ndio ikifika siku ya yaumul qiyama ukiulizwa usiwe ukasema eti oh, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni al-adlu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kufanya uadilifu. Isiwe ikafika siku ya kiyama ukasema ya kwamba Mwenyezi Mungu haukunitumia mtume yeyote, ukasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hakukutumia mtume yeyote. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema inna auhaina ila Nuhi wanabiyina min qablu wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Yaqubu wa yal ghairu Yunusu wa Haruna wa Suleimana wa ataina Dauda Zabura. Mwenyezi Mungu anampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mfano ya miongoni mwa mitume ambao kwamba walipita kabla yake, na ndio Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna auhaina kama auhya ila Nuhi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, sisi tumekutuma kama vile tulivyomtuma Nabii Nuh, na tumemtuma Nabii Nuh wanabiyina min qablu, na mitume wengine kabla yake, wa uhiya ila Ibrahim wa Ismail, na kama vile vile tulivyomtuma Nabii Ibrahim na Nabii Ismail wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa Isa wa Yaqub wa Isa wa Ayub wa yal ghairu Yunus, na miongoni mwao ni Nabii Yunus wa Harun wa Suleiman wa utia Dauda Zabura, na Mwenyezi Mungu akampa Nabii Daud Zabur. Wa rusulun qad qasasnahum min qablu, na mitume wengine ambao kwamba Mwenyezi Mungu tumekutajia ndani ya Qur'an. Wa rusulun lam naqsushum, na mitume wengine ambao kwamba Mwenyezi Mungu hajawataja ndani ya Qur'an. Wa rusulun lam naqsushum alaikum wa kallama Allahu Musa taklima, na Mwenyezi Mungu amemzungumzisha Musa ana kwa ana. Lita'lamu liyakuna linnasi hujjatan ba'da ar-rusul, liyakuna linnasi hujjatan ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo mtukufu. Alhamdulillah, inafaa tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa Uislamu na ndio pia ametuletea mitume ambao kwamba walikuja kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili isije ikawa ikafika siku ya Kiyama ukasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hakutumia mtume wala Mwenyezi Mungu hajafanya uadilifu. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, na ndio maana akatuletea mitume ili watuonye na watuelekeze kwenye njia iliyo sawa. Na ndio Mwenyezi Mungu anawaambia wale ahlul kitab, ya ahlul kitab qad jaakum rasulun yubayyinu lakum, enyi watu wa kitabu, qad jaakum, wamekujilieni wale manabii, rusulun yubayyinu lakum ala fitrati minar rusul, ili mfuate njia ya mitume, an takulu ma jaana min bashirin wala nadhir faqad jaakum bashirin wa nadhir, ili msije mkasema ya kwamba hatukupata mitume. Lakini Mwenyezi Mungu anajaribu kutueleza ya kwamba alituletea mitume ndo ili isije ikafika siku ya Kiyama ukasema haukufanya nini, haukupata mtume. Na Mwenyezi Mungu kuna miongoni mwa mitume ambao kwamba wako juu ya wengine, na tuko na mitume watano ambao kwamba ni wakubwa kwa wengine. Na ndo Mwenyezi Mungu anasema wa idh akhadna min baini mithaqan wa minka wa min Nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa bin Maryam wa akhadhnahum minhu mithaqan ghaliba. Wa idh akhadhna, na tulipowachukua min baini, miongoni mwao, mithaqan wa minka, miongoni mwako, wa min Nuhi, miongoni mwao hao mitume watano ni Nabii Nuhi, wa Ibrahim na Ibrahim, wa Musa wa Isa bin Maryam, wa akhadhnahum mithaqan ghaliba, na tukawachukua wakawa karibu nasi. Na katika hao mitume wako na daraja zao. Miongoni mwao wengine tuna mitume ambao kwamba ni Khalilur Rahman. Khalilur Rahman ni wale marafiki wa Mwenyezi Mungu au wale, yani wale wenye wanaongoza, na ni miongoni mwao ni wawili tu Khalilur Rahman. Miongoni mwao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Nabii Ibrahim alayhi salam. Hao ndio marafiki wa Mwenyezi Mungu na mitume ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa cheo kubwa sana. Nabii Ibrahim wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha ittakhadha khalila kama ittakhadha, inna Allaha ittakhadhani khalila kama ittakhadha Ibrahima khalila. Hakika Mwenyezi Mungu amenichukua mimi kuwa rafiki yake kama alivyochukua Nabii Ibrahim kuwa rafiki wake na mtume ambao kwamba ni wa karibu yake. So siku ya leo tunataka tuzungumzie njia iliyo sawa, na huwezi kuwa kwenye njia iliyo sawa bila kufuata mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam, Khalilur Rahman, ambaye kwamba ni kiongozi au ni rafiki wa Mwenyezi Mungu. Alhanif. Nini maana ya alhanif? Anhalifu lughatan almai min sharri ila alkhairi. Alhanif ni yani maji, almai min sharri ila khairi, ni mtu kutoka kwenye shari kuingia kwenye khairi, kwenye uongofu. Naam. So itakuwa mujibu katika mujibu wa Kiislamu, almai min sharri ila tauhid, ni kutoka kwenye ushawishi kuingia kwenye tauhid. Alhanif ni njia ya Ibrahim, mwenendo wa Ibrahim, tabia ya Nabii Ibrahim na dini ya Nabii Allahi Ibrahim. Naam, mfano ambayo kwamba Alhanif, hanifa muslima, Pali penye unapata alhanif, yani muongofu. Muongofu ndo maana alhanif, maana yake ni mtu ambaye kwamba ameongoka. Na ndo maana ukiingia ndani ya Qur'ani tukufu, pali penye Nabii Ibrahim ametajwa kuna hanifan, au ukipata pali penye kuna Nabii Ibrahim imetajwa Ibrahimu kana hanifan muslima, alikuwa hanif, alikuwa mwongofu na alikuwa Muislamu. Mfano, kunu hudan au nasara tahtadu kul bal millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Kunu hudan au naswara, kuweni Mayahudi. Yani mfano hii imeletwa ndani ya Qur'ani. Wale manaswara ambao kwamba walikuwa na Nabii Muhammad walikuwaga wanamwambia kunu hudan au naswara tahtadu, kuwa Myahudi au Mnaswara utaongoka. Kul, waeleze, bal millata Ibrahima hanifan, bali mila ya Nabii Ibrahim ilikuwa ni mwongofu, hanifan wama kana minal mushrikin, na wala Nabii Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina. Ndani ya hiyo hiyo Qur'ani, mfano ingine ni ma kana Ibrahima yahudiya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Ma kana Ibrahima yahudiya wala nasraniya, hakika Nabii Ibrahim hakuwa Myahudi wala Mnaswara, walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa mwongofu Muislamu. Qul sadaqa Allahu fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Kul, sema, anasema Allah amesema kweli. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, kul sadaqa Allah, sema amesadikisha Mwenyezi Mungu millata Ibrahima hanifa, amesadikisha Mwenyezi Mungu mila ya Nabii Ibrahimu muongofu. Waman ahsana dina mimman ahsana wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifan wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ni nani bora kushinda yule ni nani aliye bora kushinda yule aliyejiingiza kwenye mbele ya Allah na akawa mwenye wa kufuata mila ya Nabii Ibrahimu hanifa? Ni nani aliye bora? Tunaulizwa hapa, waman ahsana dina mimman ahsana wajhahu, ni nani aliye bora ndani ya dini? Man ahsana wajhahu, mwenye kuingia wajhahu lillah, akawa Muislamu mbele ya Mwenyezi Mungu na akawa muongofu na akawa mtu mzuri. Wattabaa millata Ibrahima hanifa, na akaufuata mila ya Nabii Ibrahima hanifa, Ibrahimu iliyonyoka. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Mwenyezi Mungu alimchagua Nabii Ibrahimu kuwa ni mwenye kuwa baba ya manabii wengine, yani kwa mfano kuwa yani mcha Mungu na kuwa rafiki ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amemchukua Nabii Ibrahim kuwa rafiki yake wa karibu. Inna Ibrahima kana ummatan qad qanitan lillahi hanifan wa kana min Allahi wa ma kana minal mushrikin. Inna Ibrahima kana ummatan, hakika Nabii Ibrahim alikuwa umma qanitan, aliyeongoka, qanitan, aliyeongoka, lillahi, kwa Mwenyezi Mungu, hanifan, mcha Mungu, hanifan, mcha Mungu, wakana wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba Nabii Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina, wala hakuwa Mkristo, wala hakuwa Myahudi. Na ndio tunapata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema, thumma auhaina ilaykum anittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Thumma auhaina, kisha tukakufunulia, ilaika, kwako wewe, anittabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Tumekufunulia ili ufuate mila ya Nabii Ibrahim mwongofu ambaye kwamba hakuwa miongoni mwa washirikina. Faqim wajhaka lillah, uelekeze uso wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Faqim wajhaka lidini hanifan fitrata hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, fitratallahi alaiha likhalqihi dhalika dinul qayyim. Faqim wajhaka lidini hanifan fitratallahi lati fatara Allahi alaiha. Faqim, uelekeze, wajhaka lidini, uelekeze uso wako kwenye dini, hanifan, iliyonyoka, fitratallah, njia ya Mwenyezi Mungu, au ni kwa mfano yani umbile la Mwenyezi Mungu, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, yani ni umbile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameumbia watu, nasa alaiha lati badala liqa dhalika dinul qayyim, hiyo ndo dini iliyonyooka. Na ndo ukisikia lati fatara Allahu nasa alaiha, dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewaumbia watu ndani yao. Unapata mtu anasema ya kwamba yeye ni Myahudi au yeye anasema mimi ni Buddhism, lakini umbile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amemuumbia ndani yake ni umbile la Uislamu. Na ndo maana unapata mtu akiwa kama anakimbia anasema Mwenyezi Mungu nijalie ili nishinde hii mbio. Au unapata mtu akianguka anasema Mwenyezi Mungu, yani ndani yake iko ndani yake mwili wake inajua Mwenyezi Mungu yuko, lakini yeye anasema hakuna Mwenyezi Mungu. Ha? So Mwenyezi Mungu ametuumbia ndani ya miili yetu Uislamu, yani dini yake. Na ndo maana unapata mwili inajua ya kwamba Uislamu ndo dini, yani inajua Uislamu ndo dini, yani ngozi yake, kila kitu ndani ya mwili yake inajua kwamba Mwenyezi Mungu yuko, lakini yeye anakuja anakataa kwamba hakuna Mwenyezi Mungu. Na ndo maana unasikia Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, akim wajhaka lidini, simamisha, faqim wajhaka lidini hanifa, simamisha uso wako kwenye dini iliyonyoka, lati fatarallahu nasa alaiha, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameumbia watu ndani yake. Kanitan kana akthara nasu la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Walakin kana akthara nasu la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mwenyezi Mungu hafananishwi na chochote. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba aliumba ardhi saba na akaumba mbingu saba, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ametuumba. Yani anasema yeye, kuna wengine wanasema kwamba yeye alipatikana tu duniani, walakin Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba alimuumba. Unakuja unapata mtu anasema mimi siamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko, lakini akipatwa na msiba wowote anasema, ah, Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa sababu gani ndiye anasema hivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumbia ndani yake dini, na dini hiyo ni dini ya Uislamu. Na ndo maana Mwenyezi Mungu anasema walakin akthara nnasa la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko, na wao ni wale ambao kwamba tu wameghafilika, lakini tunaombea Mwenyezi Mungu awaongoze. Mtu ambaye kwamba anasema ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ana ishara mingi sana ambayo kwamba ametuwekea si wanadamu. Wewe ukisema ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu, hiyo ni labda tu ujahili, lakini Mwenyezi Mungu ametuumbia, ametuumba, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ameumba ardhi saba na mbingu saba. Ndio mfano tu mdogo, angalia mbinguni. Mbinguni hakuna nguzo yoyote. Mbinguni kuna nyota. Mbinguni kuna mwezi. Mbinguni kuna jua ikiwa mchana. Sasa wewe ukisema ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu, ni nani ambaye kwamba anabadilisha usiku kuwa mchana na mchana kuwa usiku? Kama ingekuwa hakuna Mwenyezi Mungu, ingekuwa ni jua na mwezi yenyewe ndio zinajicontrol. Si zingekuwa zinashindana? Eh? Unapata nyota zinakuwa usiku. Kuna siku ambayo kwamba nyota zinakuwa. Kuna siku ambayo kwamba nyota hazikui. Kuna siku ambayo kwamba nyota inakuja, mwezi inakuja na kuwa full moon. Kuna siku ambayo kwamba mwezi inakuja na kuwa nusu. Na miujiza ya Mwenyezi Mungu, angalia, kabla kalenda hazija kuja, ilikuwa zamani watu wanaangalia mbinguni kuangalia mwezi. Hiyo ni ishara kubwa ya kwamba kuonesha Mwenyezi Mungu yuko. Angalia ardhi, ardhi ambayo kwamba tunasimama juu yake, chini ya ardhi, asilimia kubwa chini ya ardhi ni maji. Hiyo ni mfano mdogo tu. Chini ya ardhi kuna ardhi saba, na hata uchimbe huwezi fikia hizo ardhi saba. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua. Mbingu, wanasayansi wengi wameenda juu mbinguni, lakini hawajaipita hata mbingu ya kwanza. Hiyo ni ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mfano mdogo mwingine, angalia mwanadamu jinsi alivyoumbwa. Ameumbwa akiwa matumboni mwa mama yake. Ameumbwa amekaa ndani ya tumbo ya mama yake miezi 9, akiwa anakula ndani tu ya mama yake, hazungumzi, haoni. Hiyo ni muujiza ya Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo umekuwa, umekuja, umekuwa, umetoka matumboni, huzungumzi, hutembei, huwezi ukazungumza. Lakini hiyo ni ishara za kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Ishara ni mingi sana za kuonesha Mwenyezi Mungu yupo. Na kama kuna mwanadamu ambaye kwamba anasema hakuna Mwenyezi Mungu, mwanadamu huyo amepotea zaidi. Kwa sababu gani? Ishara ziko mingi sana za kuonesha Mwenyezi Mungu yuko. Na kama wewe huoni, basi wewe umepotea. Eh? Na ndio maana unapata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba watlu alaikum naba Ibrahim, waeleze kisa ndogo ya Nabii Ibrahim, waeleze kisa ndogo ya Nabii Ibrahim ama storia fupi ya Nabii Ibrahim. Idh qala libnihi wa qaumihi ma ta'budun, alipomuuliza baba yake na watu wake, ya abati limadha ta'budun, ewe baba yangu mnaabudu nini hizi? Na akauliza kaumu yake, hawa ni nani ambao kwamba mnawaabudu? Hiyo ni swali nzito sana. Qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin, wakasema tunaabudu masanamu, wanadhallu laha akifin. Qalu hal yasma'una id ta'dun, je, wanawasikia mkiwaomba? Au yanfa'unakum au yadhurukum, au yanawasikia au yanawadhuru? Innal ladhina tad'u min duni llahi ibadan amthalukum, hakika hivyo viumbe ambavyo kwamba mnaviabudu. Innal ladhina tad'u min duni llah, innal ladhina tad'u min duni llahi ibadan amthalukum, hivyo mnavyoviabudu badala ya Mwenyezi Mungu, amthalukum, ni kama tu nyinyi. Fad'u falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Nabii Ibrahim akawaelezea kwamba fad'u falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, fad'u, waombeni, in falyastajibu lakum, tuone kama watawajibu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Alahum arjulin yamshuna biha, je, si yana miguu yanatembea? Hiyo ni swali Nabii Ibrahim anauliza, ambao kwamba wale ambao kwamba walikuwa zile enzi za Nabii Ibrahim walikuwa wanaabudu masanamu, na ndo maana Nabii Ibrahim anauliza alahum arjulun yamshuna biha, je, yana miguu yanatembelea? Na ndio Mwenyezi Mungu anatukataza tusifanye ibada kando na yeye, wala tusiabudu kitu kingine ambacho kwamba si Mwenyezi, ambaye kwamba si Mwenyezi Mungu, wala tusifanye Mwenyezi Mungu kwa mfano wa kitu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amesema katika Suratul Ikhlas, Qul huwa Allahu ahad, sema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Allahu Samad, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kwa viumbe vyake vyote. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.